Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2019, Jumatatu, juma la sita la Pasaka. Pia kanisa linafanya kumbukumbu ya hiari ya Mtakatifu Agustino wa Canterbury. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 26 hadi sura ya 16 aya ya 4. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nami pia mtanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia haya ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristu aliyeyatolea maisha yake kwa ajili ya kutukomboa kwa kuzaliwa na kuwa tayari kufa kwa mateso makali, anawaahidi mitume wake juu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Ujio wa Roho huyo aliye msaidizi atokaye kwa Baba atakuja kwa lengo la kumshuhudia Kristo. Licha ya mateso na vikwazo mbalimbali watakavyokumbana navyo mitume katika kumshuhudia Kristo, Roho Mtakatifu atawasaidia mitume kwa kuwatia nguvu, ujasiri na ari ya kumshuhudia Kristo katika maisha yao yote. Kumshuhudia Kristo kunaambatana na kutimiza yale aliyowaagiza kuyafanya, nayo ni kutimiza mapenzi ya Baba. Na kweli baada ya Kristo kupaa mbinguni, Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya Pentekoste. Baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, mitume wanapata ujasiri, nguvu na ari kubwa ya kumshuhudia na kumtangaza Kristo katika maeneo mbalimbali pasipokuwa na hofu yoyote. Nasi pia wapendwa, ambao kwa namna ya pekee tumempokea huyo Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara, tunaangukiwa na wajibu wa kipekee wa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Kupitia sakramenti ya kipaimara tunapata ujasiri, nguvu na ari kubwa ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku pasipo kuogopa changamoto na vikwazo mbalimbali vinavyotukabili. Utayari wa kumshuhudia Kristo unakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zingine zinatuweka katika mazingira ya kupoteza uhai wetu, kupoteza urafiki wetu, kupoteza ndugu zetu na kupoteza mali zetu kwa ajili ya Kristo. Kumshuhudia Kristo kunaambatana na kuishi ahadi zetu za ubatizo na kuziishi tunu za Injili kwa uaminifu mkubwa. Roho Mtakatifu daima yupo nasi kututia nguvu za kuweza kumshuhudia Kristo katika maisha yetu yote. Tusiogope kufungua roho zetu na kuziweka safi ili Roho Mtakatifu azidi kukaa ndani yetu. Tumpeleke Mungu pale penye ukame wa neno lake, palipo na migogoro, ugomvi na visasi. Tumuishi Kristo kwa maisha safi, maadilifu na matakatifu, bila ya kuogopa kutengwa na kuchukiwa na waovu wanaozima mwanga wa Mungu ili waendelee na uovu wao. Tunapoendelea na kipindi hiki cha Pasaka, nasi wapendwa, tujiulize ni kwa kiasi gani tumemtangaza na kumshuhudia Kristo katika maisha yetu.
Ni kwa kiasi gani pia tumeweza kumwalika Roho Mtakatifu kila tunapokuwa tayari kumshuhudia Kristo? Je, tupo tayari kumshuhudia Kristo hata ikitubidi kutoa uhai wetu kama Mtakatifu Stefano alivyofanya? Wapendwa, kwa namna ya upekee nawakumbusha wajibu wetu wa kumwomba Mungu Roho Mtakatifu ili aweze kututia nguvu, ujasiri na hali ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateli Venance Feleshi Shiganga wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mwaka wa 3 wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.